Karibuni katika discussion chamber ya Jumapili hii ya leo, na mada yetu maadili katika mahusiano ni msingi muhimu wa kujenga na kudumisha mahusiano yenye malengo. Vijana walio wengi hawatambui mambo yanayohusu maadili katika mahusiano. Je, maadili hayo ni yapi? Na ni zipi faida za kuwa na maadili katika mahusiano?
Kwa nini changamoto katika mahusiano inakuwa kubwa? Jibu ni moja. Swala zima la maadili limekosekana katika mahusiano. Au yawezekana watu hawa hawatambui maadili ni nini katika mahusiano. Kwa hiyo leo tutakwenda kujua maadili ni yapi na yatatusaidia vipi katika kuimarisha na kuboresha mahusiano yetu.
Katika mahusiano lazima pawe pana heshima, uwajibikaji, upendo, alafu na Mungu.
Maadili ni matokeo ya kitu kinachoitwa malezi.
Kuhusu maadili tumeanza kujifunza tangu tupo watoto wadogo, tunavyokuwa nyumbani, wazazi wetu wanatufundisha tukue kwa namna hii, tujifunze hivi, walezi wetu mashuleni, walimu wanapambana.
Mawasiliano. Tukiongelea mawasiliano kwenye mahusiano ni kitu kikubwa sana, kwa sababu huwezi kuniambia mimi una rafiki au una mpenzi au ni wazazi au ni mtu yoyote wa karibu yako, alafu hamna mawasiliano mazuri, alafu mkaniambia mnatengeneza mahusiano yenye malengo au mahusiano yenye faida, inakuwa ni uongo, tunadanganyana.
Kwenye jamii zetu tunazoishi nazo tuna watoto wa wachungaji, watoto wa mashehe. Ukiangalia makuzi yao walikuwa ni watoto wema sana. Anapofikia age ya kwanza kujitambua, ana change.
Kwangu nikifanya kitu fulani, kwangu nitasema ni maadili mema, lakini wewe kwako utachukulia ni maadili mabaya.
Mahusiano yoyote yale yanajengwa na upendo. Yaani wewe uwezi ukawa na upendo, uwezi ukawa na mahusiano wewe na rafiki yako afu umpendi. Uwezi ukawa na mahusiano na Mwenyezi Mungu afu haumpendi. Hauwezi ukawa na mahusiano na mzazi wako, hauwezi ukawa na mahusiano na mpenzi wako afu haumpendi.
Maadili yanaanza na hulka ya mtu.
Kila mtu ana tafsiri yake ya mafanikio. Huwa tafsiri ya mafanikio haifanani. Hapa hapa kwangu mimi kitu fulani naweza nikachukulia ni maadili, na wote tunaishi katika jamii moja, na kitu hiko hiko mtu mwingine anatem kama sio maadili.
Kumbe ili tuweze kujenga maadili bora, tuweze kujenga maadili mazuri ambayo tunayoyahitajia yalete impact na sisi, lazima tujitambue. Ujue wewe ni nani, unahitajika kufanya nini katika wakati gani.
Ninawahasa au ninawashauri vijana wenzangu, tusiwe tunabadilisha tuseme watu wetu wa karibu au marafiki au wapenzi kutokana tu na sisi kutokuwa wawazi. Inatupasa tuwe wawazi kwa watu wetu wa karibu au kwa wafanyakazi wenzetu au kwa bosi au kwa wanafunzi sisi kwa sisi, hasa tunapokuwa karibu, ili kusaidia mahusiano yetu na ukaribu wetu na watu wanaotuzunguka. Asante.
Oh baby you are mine, kwenye penzi baby never mind. Hapo kati kuna maini, siku zote God wa gang na shine. Yeah, sina muda pretend kwenye mapenzi, ambacho we upendi niweke wazi.
Tanzania itakumisi, nenda baba upumzike kwa amani. Mondivani, Zuchu na Nandy washatunga nyimbo za kukumisi. Nenda baba pumzike, tangulia sisi nao tunafata.